Ndugu mtazamaji wa MCL Digital, tumefika hapa katika hospitali ya Tumaini iliyopo maeneo ya Upanga jijini Dar es Salaam, na chumba mnachokiona pale ndipo ambako amelazwa Mzee Amri Athumani maarufu kwa jina la Mzee Majuto, ambaye anajulikana kwa uigizaji wake wa vichekesho. Tumekutana hapa na mke wake ambaye anatuelezea ilikuwaje mpaka wakaja hapo, kwa sababu alishafanyiwa operation mara ya kwanza ya tezi dume na sasa hivi karudishwa kwa mara ya pili. Kwa hiyo tunataka tujue ilikuwaje mpaka karudishwa mara ya pili. Habari mama?
Nzuri, vipi hali yako?
Salama. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Aisha Mbwana.
Ilikuwaje mzee mpaka akaletwa hapa?
Sisi tumefika hapa siku ya jana saa 8:30 mchana tukitokea Vingunguti, lakini kutoka Tanga tuliingia siku ya Jumamosi saa 1:30 usiku. Kutokana na hali halisi ya mgonjwa jinsi ilivyokuwa, tukawasiliana na madaktari wake ambao wako huku, ndipo walipoamuru tuchukue mgonjwa kule tumrudishe huko hospitali kwa ajili ya ukaguzi zaidi.
Alifanyiwa operation ya kwanza lini?
Operation ya kwanza ambayo alifanyiwa Tanga tarehe 24 mwezi wa 7 mwaka jana,
Hospitali gani?
Tanga Central Health Center.
Alafu ikawaje?
Baada ya operation alikaa kwa muda wa miezi 5, ndo hali ikabidi imebadilika, akaanza kusumbuliwa na viungo vya mwili hasa nyonga upande wa kulia. Wakati tukitafuta nyonga kwa nini nauma, ndipo alipogundulika kuwa ana tatizo la tezi dume. Baada ya kukutana na madaktari wa pale Tanga, wakaamuru kuwa wampe transfer aje Dar es Salaam aonane na wataalamu zaidi ili waweze kumsaidia.
Samani, kabla ya tatizo la tezi dume kugundulika, alikuwa na tatizo gani mpaka kufanyia operation akiwa Tanga?
Alifanyia operation ya hernia ambayo ilimshika ghafla, ilikuwa siku ya Ijumaa ya tarehe 23 ambayo tatizo hilo lilimkuta, na tulipomkimbiza hospitali asubuhi yake ambayo ni siku ya Jumamosi tarehe 24, madaktari walimwamuru wamfanyie operation.
Okay. Baada ya kufika hapa mlifanyia operation hospitali gani na
Hapa tulifanyia operation ya hospitali ya Tumaini.
ilikuwa lini?
Tarehe kidogo imenipita, lakini kama miezi miwili hivi sasa.
Na sasa hivi mnarudi, na maana mnarudi mara ya pili katika hiyo hospitali. Ni nini tatizo?
Tatizo kubwa ambalo limeturudisha hapa ni kuhusiana na ile operation ya Tanga. Kuna sehemu ndogo imeleta hitilafu, na baada ya kuonana na madaktari wa Tanga kule wakasema mrudisheni Dar es Salaam waende wakamsaidie zaidi. Na tatizo jingine ni kuhusu nyonga za miguu, ndio ambao tatizo kubwa kwa sasa hivi.
Na je, mzee alivyokuja hapa alikuwa anaweza kutembea mwenyewe au hali ilikuwaje?
Kwa kweli katika kipindi hichi cha sasa, mzee uwezo wa kutembea mwenyewe ni mdogo, anasaidiwa na magongo yale wanaotumia walemavu ili aweze kutembea.
Kwa hiyo hata kuingia huko wodini alifikaje huko juu, maana ni gorofani?
Huku wodini alisaidiwa na lift ambayo iliweza kumfikisha ndani huku wodini.
Una wito gani kwa Watanzania?
Wito wangu kwa Watanzania wazidi kumwombea Mungu ili aweze kuimarika zaidi.
Majuto ana watoto wangapi?
Takriban watoto 10 hivi.
Na wewe ni mke wake wangapi? Na una watoto wangapi?
Hiyo mke siwezi kutathmini ni mke wa ngapi, mwenyewe ndo anajua.
Wewe una watoto wangapi?
Mimi na watoto 4.
Lakini nilipofika hapo uliniambia na wewe pia ni mgonjwa, japokuwa unauguza lakini ni mgonjwa. Nini tatizo hasa?
Mimi miguu kwa sababu ya kusimama sana, mambo ya kuuguza si unajua, kwa lazima upate na hitilafu ya miguu muda wote unakuwa uko bize na mgonjwa. Tumbo langu mimi nilifanywa operation, yani limekuwa na hitilafu kwa ajili ya operation ambayo nilipata kwa ajili ya uzazi. Nilijifungua watoto wawili kawaida, lakini watoto wawili wa mwisho ilishindikana kuzaa kawaida kwa sababu walikuwa na uzito mkubwa tumboni, uzito wa kilo 6.5.
Kwa hiyo hiyo inakupa tabu gani?
Halinipi tabu yote kwa sababu haliumi, halinisumbui kwa sababu lipo tu. Kwa hiyo sioni kuwa ni shida kwangu.
Naona hali ya kawaida kwa sababu wapo wengine wana matumbo makubwa kupita mimi. Kwa mimi najiona ni wa kawaida tu.
Tumefika hapa, tulitaka tuongee na mzee lakini imeshindikana kutokana na familia kutokuwa tayari tuongee naye. Labda kuna kitu gani kimetokea ambacho ungetakiwa unataka uambie Watanzania?
Kitu ambacho kimetokea ni kutokana na mwandishi ambao walitangulia kutoa ripoti ya mzee kuwa anaumwa. Nadhani hawakuandika kitu kizuri mule ndani. Mimi binafsi sijaona wala sijasoma, lakini kwa waliosoma ambao wengine ni familia ndio walioamuru kuwa mzee asiendelee kufanywa interview kutokana na kile kilichoandikwa mara ya kwanza.
Wewe unadhani ni sahihi?
Mimi kwa upande wangu, kwa sababu kilichotokea sijakiona, naweza nikasema ni sahihi, lakini vyombo vya habari vinatusaidia sisi kufahamisha umma kwa kumjulisha kuwa King Majuto bado hajakuwa na afya nzuri, na kwa aliyekuwa na riziki ambayo ana uwezo wa kumsaidia anaweza akafanyaje akamsaidia, kutokana na maradhi ashakuwa ni ya muda mrefu. Unajua mtu akiwa amekaa chini anakuwa amepoteza malengo yake yote katika utafutaji. Sasa kumsaidia King Majuto kuna kuja kwa njia mbili. Itakuja katika upande wa matibabu, pia na kwa upande wa kupata riziki yeye wakati huo akikaa katika kujitafutia matibabu ya mwili wake ili aweze kukaa sawa.
Mzee Majuto ana nyumba hapa, labda kuna sehemu mmeshukia?
Hapa Mzee Majuto anafikizia nyumbani kwetu sisi ambao ni kwa wazazi wangu Vingunguti.
Hakuweza kuwa na nyumba katika maisha yake yote ya usanii.
Hapa Dar es Salaam hajawahi kujenga, ila tuna viwanja viwili ambacho kimoja kipo Kibaha na chingine kipo Msongole.
Ni kwa nini labda hakujenga? Kwa sababu shughuli nyingi tunajua anazifanyia hapa.
Kipindi kile alikuwa hapendi, hasa sababu ndio Dar es Salaam vurugu jingi, na yeye sehemu zenye vurugu hapendi. Alikuwa anapenda aje afanye kazi, akimaliza anarudi nyumbani. Unajua Tanga kuko vizuri sana, hakuna fujo, yani raha, hewa safi, mambo yake yako vizuri. Kwa basi mwenyewe alipendekeza zaidi abaki Tanga.
Lakini kwa taarifa, ni mtoto wa Dar es Salaam, umezaliwa Dar es Salaam na umekulia Dar es Salaam, kuona haja ya mume kujenga huko?
Hata mimi mwenyewe baada katika kipindi kifupi baada ya kuhamasika kukaa Tanga, Dar es Salaam imekuwa nimeichukia kwa kweli.
Katika mila zetu lakini za Kiafrika, unapompeleka mkwe nyumbani kuna ile kwamba unaonekana kama sio heshima na adabu. Wewe unapoenda na mzee Majuto nyumbani koje?
Sasa mimi na Mzee Majuto tunakwenda nyumbani tukiwa katika matatizo kama hivi, lakini sio waendaji wa mara kwa mara. Mara nyingi wanaenda mimi na watoto, labda yeye wanapita tu kuwasalimia, anaangalia shughuli zake.
Na akiwa mzima anashukia wapi? Hai.
Akiwa mzima mara nyingi anakuja kazini. Kwa hiyo yule anayemchukua kikazi ndio anamwandalia malazi na kila kitu. Akimalizana naye huwa anampandisha gari na kumrudisha nyumbani.
Kuna msaada wote labda ungependa Watanzania waweze kumsaidia mzee Majuto katika kipindi hichi?
Mimi kwa aliyekuwa nacho chochote cha hali na mali ambaye anaweza kumsaidia Mzee Majuto katika kipindi hichi cha sasa, tunamkaribisha.
Ndugu mtazamaji wa MCL Digital, kama ulivyoona tulivyoongea na mke wa mzee Majuto, Aisha Yusuph, kaelezea mengi kuhusiana na ugonjwa wa mume wake na ametoa wito kwa waandishi wa habari, tunaporipoti kuhusiana na taarifa ya mume wake, basi tufate zile ethics, sheria za uandishi wa habari. Tunatoka hapa katika hospitali ya Tumaini iliyopo maeneo ya Upanga. Kama mlivyomsikia mke wake Aisha Yusuph akielezea kuhusiana na hali nzima ya mume wake mzee Majuto, walimleta lini, anaendeleaje na nini wito kwa Watanzania, kwani ametaka pia wamwombee, na pia ametoa tahadhari kwa vyombo vya habari ambavyo vimekuwa vikifika hapa kuripoti hali ya mume wake, kwa sababu imeshaleta sintofahamu mpaka sasa hivi amekataza watu kwenda kumhoji. Nikiripoti kutoka hapa jijini Dar es Salaam, mimi ni Nasra Abdalla wa MCL Digital.